E bwana, leo ninakukutanisha na producer Magix Enga ambaye anadaiwa kusababisha kupotea kwa wimbo wa Uno wa Harmonize kwenye mtandao wa YouTube. E bwana, huyu jamaa amezungumza issue hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda sasa hivi, ambapo yeye amekuwa akilalamika kuhusiana na Harmonize kutumia wimbo wake wa Uno kufananishwa na wimbo ambao yeye ameuproduce. Umeona? Lakini sasa kwenye kupitia kipindi cha Mambo Mseto cha Radio Citizen ya kule nchini Kenya, huyu jamaa bana amefunguka na kutoa ufafanuzi kuhusiana na mchongo huo. Je, amtamsamehe Harmonize? Je, itakuwaje? Yuko tayari kuzungumza na Harmonize ama mpaka sasa hivi hilo swala likoje? Harmonize amemtafuta na ni yeye kweli ndo amesababisha huo wimbo umekuwa draft ama ni vipi? Huyu hapa mshikaji kutokea Kenya akizungumza kwenye kipindi cha Mambo Mseto cha Radio Citizen ya nchini Kenya.
Kadota anauliza kwamba hatua ambazo umechukua ni zile hatua za kisheria ama umecheza science?
Za kisheria ama yule backdoor black market, my friend.
Nimetumia za kisheria mzazi, manake nilimpatia one week. Hata ilikuwa ni siku 7. I think akaangalia akaona huyu ni kijana tu, yani wacha tu afanye kitu atafanya.
Oh.
Sasa I think sasa atanijua vizuri.
Okay, je,
Na nipigie simu ndio nirudishe track YouTube.
baada ya wewe kuitoa kwenye YouTube amekucontact?
Kuna time nilipata calls za WhatsApp but since then sijaona tena, so not sure.
Oh, amekupigia kupitia kwenye WhatsApp?
Niliona hiyo namba. Kuna namba, unajua Harmonize tushaipatana tena, tushaifanya hata apart from music, tushaipatana kwa biashara ingine pia.
Okay. So iwapo atakuomba radhi na labda na utairudisha video, utairudisha kwenye YouTube ama kitu gani nafaa kutarajia?
Kubaliane.
Why not? Tunaweza ongea, watu huongea. Sasa shida ni yeye communicate. Sasa nimetoa kwanza YouTube.
Aha.
Then sasa tunaweza ongea.
Alright, kwa hivyo hatua yako ya kutoa kwenye YouTube sio kwamba sio permanent.
Ni permanent, naweza amua sirudishi since tuko na Dundaing, unajua tuwezi kuwa na remix.
Aha. Na iwapo utairudisha, iwapo
Lakini kenye imefanya nitoe hiyo track kabisa ni ile yani heshima tu kidogo, yani ile kucommunicate ni muhimu.
hajakufanyia heshima.
Anafaa kurespect pia yeye. Pia sisi ni wasanii huku, venye yeye ni superstar huko Tanzania, huku Kenya pia sisi tunasumbua.
Mimi ni masuperstar.
Okay. Swali langu ni hili hapa. Iwapo utatakiwa kurudisha hiyo video ama atakuomba urudishe, matakwa yako ni gani? Makubaliano yako yatakuwa ni gani? Kitu gani ambacho unahitaji kiwekwe sawa ndio uirudishe? Uno.
Tutaongea tukielewana, nitarudisha, lakini sasa itakuwa ni mara ya mwisho msanii wa kusample wimbo any track, Kenyan track. Hakuna mtu anafaa kusample track ya mtu yani.
Aha. Je, aha.
Mwanzo hapa Kenya hakuna, haifai.
Je, utahitaji Harmonize akulipe pesa yoyote kwa kufanya hivyo?
Sitaki pesa.
Unataka tu kuonyesha heshima.
Respect tu kidogo, pesa zake akae nazo tu huko.
Aha. Kwa hivyo wewe hutaki pesa, unataka heshima.
Anataka tu heshima.
Sitaki pesa, respect tu kidogo.
Heshima idumu.
Apige simu aseme pole, nilisample, nilifanya hivi, sawa, namrudishia track yake YouTube.
Wow.
Magix.
Yep.
A question, one of the what conditions kurudisha track yake pale kwenye YouTube. Do you think you probably ask him to apologize also kwenye Instagram kupost ama utahitaji afanye public apology?
Apost aseme pole manze, itabidi. Since track akicheza pia anatoa pia audio. Nimeona audio iko YouTube, sikuwa nimeangalia.
Aha. Kwa hivyo una uwezo pia wa kutoa audio kwenye YouTube.
So naweza nikatoa, naweza mpatia siku 2 aongee, ajue vile atafanya, otherwise natoa pia hiyo audio, ajaribu kutoa track ingine mpya.
I say. Nimejaribu kuwasiliana na Harmonize hapa nikamuuliza inakuwaje kuhusiana na hii issue. Amenitumia ujumbe akanambia tunalifanyia kazi, anawajibika. Iwapo je labda atarudisha video bila kupitia kwa idhini yako,
Nashughulikia.
Hakuna shida, akirudisha sawa, anatoa tena. Nina uwezo
una uwezo wa kuitoa tena?
anytime any day.
Okay. Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na kukusikiliza sasa hivi Afrika Mashariki?
Mimi naweza waambia tu wazidi tu kusupport Kenyan music. Kwanza kama sahii Gengetone imeshika hivi yani.
Aha.
Watu wana appreciate Kenya, wa Kenya wanafanya hiyo, inafaa hivyo yani, waendelee kusupport Magix Enga, Beat King hapa nitazidi kutoa hits.
Aha.
Hapa ni hits after hits.
Alright. Sasa hivi tunakwenda kucheza ngoma ya Dundaing. Naomba uitambulishe hewani, uelezee tu kwa ufupi kuhusiana na hii ngoma, idea na ulivyoamua kuwakalisha magwiji kwenye hii beat.
Dundaing.
Yeah.
Dundaing ni track tuliingia studio mimi na King Kaka, Christoph.
Actually nilikuwa naenda kuwafanyia collab yake King Kaka na Christoph. After that session ndo nikasema we can start something from scratch, nione tunaweza fanya nini, na ndio tukatengeneza Dundaing.
Okay.
Ilikuwa like ni ku have fun na tukatengeneza kitu poa, ika happen kuwa hit song.
Right. Aha.
Yeah.
Okay. Asante sana ndugu yangu Magix Enga kuongea nasi kupitia kwenye Mambo Mseto ya Radio Citizen.
Anytime mzazi.
Shukran sana. Huyo ni Magix